Mheshimiwa Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia bajeti yetu iliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa uliyoifanya kwenye bunge letu hili, kwa upendo wako mkubwa ulioonyesha waheshimiwa wabunge, umefanya nao kazi kwa ukaribu, umekuwa mshauri mzuri, lakini pia umekuwa pale kwenye matatizo ukiwaita na kukaa nao na kuwashauri. Hatimaye tumeweza kufikia tamati ya bunge letu. Tunakupongeza sana wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kazi zako nzuri ulizozifanya. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya miaka 5. Nimpongeze kakaangu Waziri Mpango na naibu wake kwa kazi kubwa, lakini nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha kakaangu Doto pamoja na management nzima ya wizara hiyo ya fedha kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia bajeti, niombe niongee kidogo kuhusu jimbo la Ulyankulu. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ulyankulu lina wakimbizi. Wakimbizi wale wameandikwa kwenye daftari la kupiga kura. Wakimbizi wale wanaruhusiwa kumchagua rais. Wakimbizi wale wanaruhusiwa, na sio wakimbizi sasa hivi ni raia, wanaruhusiwa kumchagua mbunge, lakini hawaruhusiwi kumchagua diwani katika kata zao wanazoishi, kata tatu. Mheshimiwa Spika, niwaombe akiwepo waziri mkuu au waziri wa TAMISEMI, watu hawa wana haki sasa ya kuchagua madiwani wao wao wenyewe, kwa sababu kama wanamchagua mbunge wao, wanamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini wasipate nafasi ya kuchagua madiwani? Kwa hiyo mpaka tunavyoongea Mheshimiwa Spika, Ulyankulu kuna kata 15, lakini kuna kata tatu hazina madiwani. Niombe serikali kupitia bunge hili wapate fursa ya kuchagua madiwani wa kata hizo tatu. Tumeshawakubali, wameshakuwa Watanzania, sioni sababu tena ya kuendelea kuwanyima haki zao za kimsingi. Mheshimiwa Spika, naomba nichangie bajeti. Kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali na wizara nzima ya fedha kwa kuweza kukuta makusanyo ya bilioni 800, lakini wameendelea kukusanya mpaka tukakaribia trilioni 2. Tulishawahi kufika trilioni 1.9. Kwa hiyo ni pongezi kubwa na ni jambo la kujivunia. Lakini Mheshimiwa Spika, uchumi wetu ulikuwa 6.2, lakini sasa tunaongelea 6.9. Hili ni jambo kubwa na jambo la kujivunia. Lakini kubwa kabisa ni udhibiti wa pesa hizo zilizokusanywa kwa wingi. Wamekuwa wadhibiti wazuri wa pesa, na hakuna kitu kigumu Mheshimiwa Spika kama kudhibiti pesa. Siku zote tumekuwa tumekusanya huko nyuma, maendeleo hayakuwepo kwa sababu kulikuwa hakuna udhibiti wa pesa. Tuliona Mheshimiwa Spika kuwa na mamilioni ya JK. Yale mamilioni ya JK yalipotea hivi hivi, hatujui yako wapi kwa sababu ya kutokuwa na udhibiti. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kusimamia udhibiti mkubwa wa fedha za serikali. Mheshimiwa, udhibiti huu ndio umetusababishia tumepata miradi mikubwa ya kihistoria. Napata tabu kumsikia mtu anasema serikali iombe msamaha kwa sababu haijatekeleza chochote. Huu ni wenda wazimu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme hivi, ng'ombe anapoanza kukata roho, ng'ombe anavyokufa lazima arusherushe miguu na mikono. Ndugu zangu hawa wamekufa, wameshaanza kufa, wanarusha miguu, wanarusha mikono. Hakuna Mtanzania yeyote utakayemwambia serikali ya awamu ya 5 haijafanya chochote iombe msamaha. Huu ni ujinga na utoto wa kijani. Anaongea vitu ambavyo haviapply kwenye jamii, haviapply kwa Watanzania. Leo hata ukienda kijijini, Watanzania wanajua serikali imefanya kitu gani. Na kila siku nimekuwa nawaambia hapa tukiwa ndani ya bunge.
Mheshimiwa Munde, na nitaka tu kuambia msamehe bure wifi yako.
Asante Mheshimiwa Spika.
Endelea kuchangia mheshimiwa.
Ni wifi yangu, na ndio maana katika kutekeleza tukamwajiri na mume wake anapata mshahara, anasomesha na watoto wake yeye. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa hizo pesa, ndio maana tumeweza kutekeleza miradi mikubwa ikiwepo Stiglers, SGR, lakini mradi mkubwa wa kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa hizo hela tumeweza kujenga vituo vya afya.
Tumeweza kujenga zahanati 1148 karibu na 50. Tumeweza kujenga vituo vya afya 482. Tumejenga hospitali za wilaya 10. Hospitali za rufaa 10. Tumejenga hospitali za kanda 3. Lakini Mheshimiwa Spika, tumetoa bajeti ya bilioni 30 kwenye Wizara ya Afya mpaka bilioni 270. Yote hii ni udhibiti na ukusanyaji mzuri wa mapato. Mheshimiwa Spika, tumeona mradi mkubwa wa reli ambao sasa hivi umekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumetumia pesa zetu wenyewe za makusanyo yetu. Hili ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo halitasahaulika. Tumetumia bilioni 170, lakini tumetumia USD 1.5 milioni pesa zetu wenyewe wa Tanzania. Yaani mradi kama huu ni lazima tungekuwa tumekopeshwa, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na mawaziri wake leo tumeweza kutekeleza miradi mikubwa, Mheshimiwa Spika, kwa pesa zetu za ndani. Mheshimiwa Spika, tumenunua ndege 11 kwa trilioni 1.27. Haya yote ni mambo makubwa ya kihistoria. Hizi ni legacy atakazoziacha Dr. John Pombe Magufuli, hazitasahaulika kamwe, zitabakia kuwa historia na zitabakia kuwa alama yake kubwa. Tumetekeleza miradi mikubwa ya maji, Mheshimiwa Spika, kwa muda siwezi kuitaja. Lakini Mheshimiwa Spika, tumewagusa wananchi wa chini kiuchumi. TAMISEMI imekuwa ikitoa 10% kwenye mapato yote ya halmashauri kila bajeti yao ya mwaka, hela zinatoka kila mapato yanayopatikana, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Mheshimiwa Spika, elimu bure tumeshatoa trilioni 1.03 mpaka sasa hivi. Ni pesa zetu za ndani, ni pesa za kihistoria. Yaani Mheshimiwa Spika, unapata shida mtu anaposimama na kusema hatujatekeleza kitu chochote. Mheshimiwa Spika, kubwa zaidi, vibaraka wa mabeberu walikuwa wanaita press conference, wanasema Tanzania haikopesheki, Tanzania inanuka mikopo, Tanzania imepita, yani haina uwezo tena wa kukopeshwa. Lakini IMF wameweza kutupa relifu ya dola milioni 25. Na Mheshimiwa Spika, wakati wa corona sisi Tanzania hatukwenda kuomba mkopo, wenzetu waliomba mikopo, lakini vibaraka hawa waliita press wakasema tumenyimwa mikopo. Hatukuomba mkopo, Mheshimiwa Spika. Na mpaka hivi ambapo hatukuomba mkopo, lakini tulikuwa tunaendelea kulipa mikopo kama kawaida juu ya janga kubwa la corona. Lakini kwa sababu uchumi wetu uko imara, uchumi wetu umestabilize, dunia sasa inajua, dunia sasa inaelewa, ndio maana wamekubali kutupa relifu ya dola milioni 25. Hii ni sifa kubwa, Mheshimiwa Spika, kwa rais wetu, lakini ni sifa kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Na tumeonyesha kabisa kwamba Tanzania kuna dume moja linatawala ambalo halitaki mzaa wala halitaki masihara. Mheshimiwa Spika, kwa kusema haya, unaona kengele zimeshanililia, niwaombe sasa Watanzania wote wanaonisikiliza hapa bungeni, lakini walioshuhudia miradi iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5, twendeni tukampe Mheshimiwa Magufuli kura za heshima. Twendeni tukampe Mheshimiwa Magufuli kura za kumuonyesha kwamba tumeona kazi nzuri aliyoifanya. Hatuna malipo yoyote ya kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mungu na kumpa kura za heshima. Lakini Mheshimiwa Spika, niwaombe wenzetu wapinzani wa upande wa pili. Najua wanajua kwamba rais amefanya mambo makubwa, wakae wajitafakari. Nafasi ya urais tumpitishe rais wetu bila kupingwa. Twendeni tukagombee kwenye majimbo, twendeni tukagombee kwenye kata, lakini kwenye nafasi ya urais tumpe mzee huyu aliyoleta historia Tanzania apite bila kupingwa, ili watu wajue kwamba tuna appreciate na tunakubali kazi zake nzuri anazozifanya. Kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, niwatakie wabunge wote uchaguzi mwema, na Mwenyezi Mungu akirudi akipenda tuweze kurejea mjengoni. Hasa Mheshimiwa Spika, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upite bila kupingwa kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini vile vile tunamuombea rais wetu apite bila kupingwa, na waheshimiwa wote wabunge mpite bila kupingwa, nikiwemo mimi Mheshimiwa Munde, ikiwezekana nipite bila kupingwa. Asanteni sana.
Huyo ni Mheshimiwa Munde Tambwe, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi nichangie Hoja iliyopo mbele yangu, nikianza kumpongeza Waziri wa Fedha na wasaidizi wake kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuandaa bajeti na kutuletea mapendekezo mazuri ambayo kimsingi serikali imefanya kazi kubwa katika miaka mitano. Mheshimiwa Spika, napenda kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya kubwa ya kuiongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi katika awamu ya tano, akiwa amechukua maamuzi magumu kwa nyakati tofauti kwa lengo la kuleta tija kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru kwa miradi mikubwa iliyotekelezwa katika mkoa wa Simiyu, baadhi yake ikiwa hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Spika, tumejengewa hospitali ya kisasa ya kimkoa, binafsi sijaiona katika mikoa mingine mimi binafsi. Mheshimiwa Spika, wananchi wa mkoa wa Simiyu walikuwa wakitembea umbali mrefu kupata rufaa na wengine walikuwa wanafariki kabla hata hawajaanza kupatiwa huduma kwa ajili ya kutembea umbali mrefu. Mheshimiwa Spika, ni miradi mingi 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 ikiwemo ya barabara, ya maji, barabara nzuri za changarawe zimetekelezwa kupitia mfuko wa barabara wa mkoa. Lakini nishukuru kwa ajili ya daraja la Sibiti ambalo limekuwa mkombozi kwa ajili na kiungo kwa ajili ya mkoa wa Singida, mkoa wa Simiyu na hata mkoa wa Mara. Wananchi wengi sasa wa Mara wamekuwa wakipitia katika daraja la Sibiti, na sisi Simiyu limetupunguza gharama kubwa tuliokuwa tunaitumia kwa kupitia Shinyanga. Mheshimiwa Spika, ilikuwa inakulazimu uende Shinyanga kwa nauli ya shilingi 10,000, ulale, ule, kesho yake uanze safari ya kwenda Dodoma mpaka Dar es Salaam. Lakini kwa kupitia daraja hili unaondokea Simiyu na kufika mpaka Dar es Salaam ndani ya siku moja. Utakuwa umeokoa muda, umeokoa gharama kubwa ambayo umeipitia kwa kuzunguka Shinyanga. Lakini pia imeleta urahisishaji kwa wananchi kwa kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Simiyu tunashukuru kwa fedha nyingi sana tulizoletwa za ukamilishaji wa maboma kwa ajili ya vyumba vya madarasa vya sekondari na shule ya msingi, kwa ajili ya nyumba za walimu. Tumeletewa fedha nyingi. Kwa hiyo nguvu za wananchi hazijapotea bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, lakini mkoa wetu wa Simiyu tushukuru, kumekuwepo na ongezeko la maeneo ya malisho na uhifadhi wa mazingira kutokana na Mheshimiwa Rais kuamua sasa wananchi wasibuguziwe walio kando kando ya uhifadhi. Mkoa wa Simiyu tungeathirika kwa kiwango kikubwa, vijiji vingi sana vingeondoka. Kwa mfano wilaya ya Meatu tu vijiji 31 vingeondoka. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu nalishukuru hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiongelea bajeti na unapoongelea pato la taifa huwezi kuacha kuongelea pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiongelea pamba naongelea pamba inategemewa kiuchumi na ni muhimili wa uchumi katika mikoa 17 na wilaya 56. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niishukuru serikali kwa mageuzi makubwa iliyoyafanya katika zao la pamba katika miaka hii mitano. Serikali ilipoingia tu madarakani awamu ya tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la kupunjwa kwa mizani kwa wakulima wa pamba limekwisha, mpaka leo limebakia ni historia. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa ajili ya mfuko wa wakifu ambao CDTF ambao uliondolewa mikononi mwa wachache waliokuwa wakiumiliki kwa manufaa yao binafsi na kuupeleka katika bodi ya pamba kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa mapato yanayokusanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zilikuwa zinatumiwa vibaya kwa sababu hakukuwa na maendeleo yoyote katika zao la pamba. Mbegu zilikuwa zinaletwa Hafifu, zilikuwa hazioti, madawa yalikuwa yanaletwa hafifu, hayaui wadudu. Lakini saizi nashukuru kupitia mfuko huu unasimamiwa vizuri, wananchi wanaletewa viuadudu ambavyo vinaua wadudu. Lakini changamoto iliyopo katika msimu huu wa pamba unaoendelea, dawa hizi zilikuja chache kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo pale katikati, wakati ndo wadudu wanashambulia, kukawa hakuna wadudu, ili walazimu baadhi ya wananchi wakanunue dawa. Lakini tukikumbuka wananchi mpaka leo hii wakulima wa pamba takriban bilioni 4.6 hazijalipwa kwa ajili ya wakulima wote wa pamba. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto kwa wakulima ambao hawakuwa na fedha. Hii Mheshimiwa Spika inasababisha sasa kuwasababisha wakulima hawa pamba yao inunuliwe shambani kabla ya msimu, kwa kuwa itabidi wakope hela zenye riba ili waweze kununua dawa. Lakini bei hii pia ilikuwa juu kuliko iliyokuwa inanunuliwa keshi, 22,000 kwa chupa badala ya 15,000, zaidi ya 46% faida ndani ya miezi minne. Serikali iangalie pale, bei ni kubwa kuliko ile inayonunuliwa na fedha taslimu. Mheshimiwa Spika, lakini pia nipongeze kwa ajili ya uanzishwaji wa mbegu mpya ya M08 ambayo imeleta ubora na kuongeza kwa kilo za pamba katika hekari moja ya pamba. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapoelekea msimu wa pamba wa kuanza kununua 2020 2021, serikali imetangaza kujitoa katika kusimamia bei elekezi. Mheshimiwa Spika, jambo hili halijawahi kutokea, serikali kuachia wanunuzi bila kusimamia bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuwarudisha wakulima wetu walikotoka. Wakati awamu hii inaanza, pamba ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 600, lakini Mheshimiwa Dr. John Magufuli amepambana, pamba ikanunuliwa mpaka shilingi 1000. Kwa kuachia wanunuzi hawa ndio waelekeze bei itakavyokuwa. Mheshimiwa Spika, wakulima wetu tunaenda kuwarudisha nyuma. Ninaomba serikali iingilie kati kuhakikisha inasimamia bei elekezi. Tunajua wanunuzi wanafunga mikataba kwa wakati tofauti, wanafunga mikataba kwa wakati tofauti. Kuna wengine mikataba yenye faida, mingine hasara, lakini wanunuzi hawa katika kupata faida huwa wanakuwa kitu kimoja. Mimi naamini wanakuwa kitu kimoja. Kwa sababu gani? Wana nia ya kupata faida, kwa hiyo wenyewe watang'ang'ania katika bei ambayo inawapa faida. Naomba serikali isiwaachie wakulima, manake wanaenda kuumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua matatizo yamejitokeza katika msimu uliopita kutokana na bei iliyokuwepo. Serikali imefanya makubwa. Kulikuwa kuna kilo zenye thamani zilizonunuliwa za bilioni 419, lakini serikali imesimamia, fedha nyingi zimelipwa hadi imebaki bilioni 4. Ninaomba serikali sasa iwasaidie wakulima kwa kuweza kutoa chochote ili wakulima wale waweze kulipwa madeni yao ili waweze kuendelea na msimu unaoendelea. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Lea Jeremia Komanya. Mheshimiwa Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia bajeti yetu iliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa uliyoifanya kwenye bunge letu hili, kwa upendo wako mkubwa ulioonyesha waheshimiwa wabunge, umefanya nao kazi kwa ukaribu, umekuwa mshauri mzuri, lakini pia umekuwa pale kwenye matatizo ukiwaita na kukaa nao na kuwashauri. Hatimaye tumeweza kufikia tamati ya bunge letu. Tunakupongeza sana wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kazi zako nzuri ulizozifanya. Lakini nichukue fursa hii pia Kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya miaka mitano. Nimpongeze kakaangu Waziri Mpango na naibu wake kwa kazi kubwa, lakini nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha kakaangu Doto pamoja na management nzima ya wizara hiyo ya fedha kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi hiki cha miaka mitano. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia bajeti, niombe niongee kidogo kuhusu jimbo la Ulyankulu. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ulyankulu lina wakimbizi. Wakimbizi wale wameandikwa kwenye daftari la kupiga kura. Wakimbizi wale wanaruhusiwa kumchagua rais. Wakimbizi wale wanaruhusiwa, na sio wakimbizi sasa hivi ni raia, wanaruhusiwa kumchagua mbunge, lakini hawaruhusiwi kumchagua diwani katika kata zao wanazoishi, kata tatu. Mheshimiwa Spika, niwaombe akiwepo waziri mkuu au waziri wa TAMISEMI, watu hawa wana haki sasa ya kuchagua madiwani wao wao wenyewe, kwa sababu kama wanamchagua mbunge wao, wanamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini wasipate nafasi ya kuchagua madiwani? Kwa hiyo mpaka tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, Ulyankulu kuna kata 15, lakini kuna kata tatu hazina madiwani. Niombe serikali kupitia bunge hili wapate fursa ya kuchagua madiwani wa kata hizo tatu. Tumeshawakubali, wameshakuwa Watanzania, sioni sababu tena ya kuendelea kuwanyima haki zao za kimsingi. Mheshimiwa Spika, naomba nichangie bajeti. Kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali na wizara nzima ya fedha kwa kuweza kukuta makusanyo ya bilioni 800, lakini wameendelea kukusanya mpaka tukakaribia trilioni 2. Tulishawahi kufika trilioni 1.9. Kwa hiyo ni pongezi kubwa na ni jambo la kujivunia. Lakini Mheshimiwa Spika, uchumi wetu ulikuwa 6.2, lakini sasa tunaongelea 6.9. Hili ni jambo kubwa na jambo la kujivunia. Lakini kubwa kabisa ni udhibiti wa pesa hizo zilizokusanywa kwa wingi. Wamekuwa wadhibiti wazuri wa pesa, na hakuna kitu kigumu Mheshimiwa Spika kama kudhibiti pesa. Siku zote tumekuwa tumekusanya huko nyuma, maendeleo hayakuwepo kwa sababu kulikuwa hakuna udhibiti wa pesa. Tuliona Mheshimiwa Spika kuwa na mamilioni ya JK. Yale mamilioni ya JK yalipotea hivi hivi, hatujui yako wapi kwa sababu ya kutokuwa na udhibiti. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kusimamia udhibiti mkubwa wa fedha za serikali. Mheshimiwa, udhibiti huu ndio umetusababishia tumepata miradi mikubwa ya kihistoria. Napata tabu kumsikia mtu anasema serikali iombe msamaha kwa sababu haijatekeleza chochote. Huu ni wenda wazimu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme hivi, ng'ombe anapoanza kukata roho, ng'ombe anavyokufa lazima arusherushe miguu na mikono. Ndugu zangu hawa wamekufa, wameshaanza kufa, wanarusha miguu, wanarusha mikono. Hakuna Mtanzania yeyote utakayemwambia serikali ya awamu ya tano haijafanya chochote iombe msamaha. Huu ni ujinga na utoto wa kijani. Anaongea vitu ambavyo haviapply kwenye jamii, haviapply kwa Watanzania. Leo hata ukienda kijijini, Watanzania wanajua serikali imefanya kitu gani. Na kila siku nimekuwa nawaambia hapa tukiwa ndani ya bunge.
Mheshimiwa Munde, na nitaka tu kuambia msamehe bure wifi yako. Endelea kuchangia mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, ni wifi yangu, na ndio maana katika kutekeleza tukamwajiri na mume wake anapata mshahara, anasomesha na watoto wake yeye. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa hizo pesa, ndio maana tumeweza kutekeleza miradi mikubwa ikiwepo Stiglers, SGR, lakini mradi mkubwa wa kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa hizo hela tumeweza kujenga vituo vya afya, tumeweza kujenga zahanati 1148 karibu na 50, tumeweza kujenga vituo vya afya 482, tumejenga hospitali za wilaya 10, hospitali za rufaa 10, tumejenga hospitali za kanda 3. Lakini Mheshimiwa Spika, tumetoa bajeti ya bilioni 30 kwenye Wizara ya Afya mpaka bilioni 270. Yote hii ni udhibiti na ukusanyaji mzuri wa mapato. Mheshimiwa Spika, tumeona mradi mkubwa wa reli ambao sasa hivi umekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumetumia pesa zetu wenyewe za makusanyo yetu. Hili ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo halitasahaulika. Tumetumia bilioni 170, lakini tumetumia USD 1.5 milioni pesa zetu wenyewe wa Tanzania.
Yaani mradi kama huu ni lazima tungekuwa tumekopeshwa, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na mawaziri wake leo tumeweza kutekeleza miradi mikubwa, Mheshimiwa Spika, kwa pesa zetu za ndani. Mheshimiwa Spika, tumenunua ndege 11 kwa trilioni 1.27. Haya yote ni mambo makubwa ya kihistoria. Hizi ni legacy atakazoziacha Dr. John Pombe Magufuli, hazitasahaulika kamwe, zitabakia kuwa historia na zitabakia kuwa alama yake kubwa. Tumetekeleza miradi mikubwa ya maji, Mheshimiwa Spika, kwa muda siwezi kuitaja. Lakini Mheshimiwa Spika, tumewagusa wananchi wa chini kiuchumi. TAMISEMI imekuwa ikitoa 10% kwenye mapato yote ya halmashauri kila bajeti yao ya mwaka, hela zinatoka kila mapato yanayopatikana, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Mheshimiwa Spika, elimu bure tumeshatoa trilioni 1.03 mpaka sasa hivi. Ni pesa zetu za ndani, ni pesa za kihistoria. Yaani Mheshimiwa Spika, unapata shida mtu anaposimama na kusema hatujatekeleza kitu chochote. Mheshimiwa Spika, kubwa zaidi, vibaraka wa mabeberu walikuwa wanaita press conference, wanasema Tanzania haikopesheki, Tanzania inanuka mikopo, Tanzania imepita, yani haina uwezo tena wa kukopeshwa. Lakini IMF wameweza kutupa lilifu ya dola milioni 25. Na Mheshimiwa Spika, wakati wa corona sisi Tanzania hatukwenda kuomba mkopo, wenzetu waliomba mikopo, lakini vibaraka hawa waliita press wakasema tumenyimwa mikopo. Hatukuomba mkopo, Mheshimiwa Spika. Na mpaka hivi ambapo hatukuomba mkopo, lakini tulikuwa tunaendelea kulipa mikopo kama kawaida juu ya janga kubwa la corona. Lakini kwa sababu uchumi wetu uko imara, uchumi wetu umestabilize, dunia sasa inajua, dunia sasa inaelewa, ndio maana wamekubali kutupa lilifu ya dola milioni 25. Hii ni sifa kubwa, Mheshimiwa Spika, kwa rais wetu, lakini ni sifa kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Na tumeonyesha kabisa kwamba Tanzania kuna dume moja linatawala ambalo halitaki mzaa wala halitaki masihara. Mheshimiwa Spika, kwa kusema haya, unaona kengele zimeshanililia, niwaombe sasa Watanzania wote wanaonisikiliza hapa bungeni, lakini walioshuhudia miradi iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano, twendeni tukampe Mheshimiwa Magufuli kura za heshima. Twendeni tukampe Mheshimiwa Magufuli kura za kumuonyesha kwamba tumeona kazi nzuri aliyoifanya. Hatuna malipo yoyote ya kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mungu na kumpa kura za heshima. Lakini Mheshimiwa Spika, niwaombe wenzetu wapinzani wa upande wa pili, najua wanajua kwamba rais amefanya mambo makubwa, wakae wajitafakari. Nafasi ya urais tumpitishe rais wetu bila kupingwa. Twendeni tukagombee kwenye majimbo, twendeni tukagombee kwenye kata, lakini kwenye nafasi ya urais tumpe mzee huyu aliyoleta historia Tanzania apite bila kupingwa, ili watu wajue kwamba tuna appreciate na tunakubali kazi zake nzuri anazozifanya. Kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, niwatakie wabunge wote uchaguzi mwema, na Mwenyezi Mungu akirudi akipenda tuweze kurejea mjengoni. Hasa Mheshimiwa Spika, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upite bila kupingwa kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini vile vile tunamuombea rais wetu apite bila kupingwa, na waheshimiwa wote wabunge mpite bila kupingwa, nikiwemo mimi Mheshimiwa Munde, ikiwezekana nipite bila kupingwa. Asanteni sana.
Huyo ni Mheshimiwa Munde Tambwe, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Munde, hujatuambia upite bila kupingwa wapi? Wapi? Wanataka kusikia Wanyamwezi.
Mheshimiwa Spika, sasa watanishughulikia maana mambo yangu mazuri.
Asante sana.